Madhara ya kuficha dhambi. Sema amen. Madhara ya kuficha dhambi mojawapo tumekwisha kuipata kwa mujibu wa hilo andiko katika Mithali 28 na huo mstari wa 13 ambao unasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ukiisha kupata rehema kwa Mungu, milango inaanza kufunguka ya kufanikiwa. Kufanikiwa kiafya, kufanikiwa kiuchumi, kiwango cha huduma yako, kipawa kinaanza kutenda kazi ndani yako, ulinzi unaongezeka kwako, maarifa yanaongezeka kwako, hekima inaongezeka kwako, kila kitu chema kinaanza kukutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa na magonjwa, magonjwa yanatoka. Ndio maana Biblia inasema hivi, jeraha lako haliponyekani, tatizo lako haliondoki. Kama sio Yeremia anasema ni kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kaa anamtafuta Mungu katika uponyaji. Mfano, unatafuta uponyaji, unatafuta uponyaji, lakini kumbe uponyaji shetani ameng'ang'ania ule udhaifu kwa sababu ya uovu anaouona ndani yako. Ndio maana watu wengi kilichowafanya wateseke kibibilia ni kwa sababu ya dhambi. Yesu mahali pengi alipowaponya watu alisema, enenda zako, umesamehewa dhambi. Anaposamehewa dhambi na ugonjwa unaondoka. Kwa utagundua kwamba ule ugonjwa ulikuwa umekamatwa na uovu. Msingi wa ule ugonjwa ulikuwa ni uovu. Sema amen. Amen. Na ndio maana watu wa Mungu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kasema mimi, unajua mimi ni mwenye haki, mimi sina kosa, ikiwa tu hajamruhusu Yesu na kujidhihirisha wazi wazi kwamba awe mtendakazi wa Kristo Yesu, yani ajifunue. Si tunakutana na watu wengi huko wanasema hivi, kwani mimi napiga mtu? Kwani mimi naiba? Kwani mimi nalewa? Mbona mimi nawazidi hata watu wanaoingia kanisani? Sikiliza nikwambie, hata mtu atendeje mema nje na kumkiri Kristo Yesu, mema yote yanatakiwa yatendwe katika msingi wa Yesu Kristo.
Amen.
Ukitenda mema nje na imani ya Yesu Kristo, unawasaidia wenye haki. Hatutaokolewa kwa sababu ya matendo, bali kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Amen.
Kwa hiyo madhara yanayotokana na kutubu, yanayotokana na mtu kuficha dhambi, mojawapo ni hatafanikiwa. Huwezi ukafanikiwa katika lolote ufanyalo. Sikiliza, ukisoma maandiko yanasema hivi. Naomba turudie kitabu cha Yoshua.
Yoshua 1 mstari wa 8.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ina maana ya ukiasi hayo maneno yaliyoko huko, ukiasi hutaifanikisha njia yako wala hutastawi sana. Anasema ukiangalia hayo maneno yote, ukiyatafakari hayo, ukaangalia kutenda sasa sawa sawa na hayo maneno yaliyoko huko ndani, ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Sasa unisikilize. Yako mambo mengi tunayojifunza kutoka kwenye Biblia, lakini yako mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu ametufafanulia zaidi, ametufumbulia mafumbo zaidi kutokana na neema ambayo ameiachilia katikati yetu.
Tusipoyaangalia hayo kutenda sawa sawa na yote tuliyoyasikia, tuliyojifunza, hatuwezi kuifanikisha njia yetu wala hatuwezi kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, na niliwaambia kwamba sasa hivi shetani hapigani na sisi vita katika njia nyingine yoyote zaidi ya yale tuliyojifunza, tuliyoelekezwa na Bwana Yesu. Hayo ndiyo mtaji wake sisi kupigana na sisi. Yaani hayo ndio mtaji wake kutuzuia tusifikie mara ambapo tunatakiwa kuwa. Na huo ndio mkakati wake kwa kuanzia ameanza tokea mwaka jana na mwaka huu anaendelea, kwamba ili mradi anajua kuna neno tulijifunza tulitende na hatujalitenda, basi ni mtaji kwake wa kuzuia baraka zetu, kuzuia vipawa vyetu, kuzuia huduma zetu, kuzuia karama zetu, kuzuia kila jema ambalo tunataka tulifanye kwa Mungu. Unasema namna gani? Bwana Yesu anasema hivi, walakini kwa nini mnaniita Bwana Bwana ila hamfanyi ni waamuruyo? Kwa hiyo kama kuna mambo ametuamuru tuyafanye na hatuyafanyi, hatuwezi kufanikiwa. Kwa sababu ametujulisha wema. Yeye ajuaye kutenda mema na asiyatende, kwake huyo ni nini? Dhambi. Kwa hiyo ikiwa ametufunulia mema, ametufundisha juu ya wema wake, tusipoutenda ule wema hatuwezi tukafanikiwa.